Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika chaneli yetu hii hii pendwa kupeana maarifa mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na huu bado ni mwendelezo wa somo letu ambao tulianza hivi karibuni. Tulikuwa tunazungumzia ulishaji na utengenezaji wa chakula bora cha nguruwe nyumbani. Na maana ukijifunza hili somo utaweza kutengeneza nyumbani chakula na ukaweza kupunguza gharama. Sasa kama wewe ndio mara ya kwanza au ndio unafika katika chaneli hii, katika somo lililoisha nyuma tulizungumzia mambo ya kuzingatia kabla hujaanza hata kutengeneza chakula, kwa sababu tunafahamu kwamba huwezi ukakurupuka tu kwenda kutengeneza chakula, haufahamu ni mazingira gani unatakiwa kuyaweka, wala haufahamu ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Na ndio maana tulianzia mwanzo kabisa kwenye vitu vya kuzingatia wakati unakaribia unataka kuanza kutengeneza chakula. Sasa wewe kama ndio mgeni unafika leo katika channel hii kwa mara ya kwanza, au labda ulikuwepo lakini labda ulipitwa na hili somo ambalo tulianza, bado hujaachwa sana na bado tuko pamoja. Mwishoni kabisa hili somo nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye ile episode ya kwanza ya somo letu tuliolianza. Lakini pia zingatia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ujiunge katika familia yetu, lakini uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates au taarifa ambazo tunaziweka ndani ya Rubaba TV. Hiyo itasaidia sana kwa sababu utaweza kujifunza mengi na mengine ambayo tutazungumzia mbele. Na bado taratibu wetu ni ule ule. Mwishoni kabisa nitatoa mwongozo wa chakula bora kwa mfugaji mmoja. Kwa hiyo twende pamoja na tazama video kujifunza zaidi. Tunafahamu kwamba chakula bora kwa nguruwe ndio msingi wa ufugaji wote, kwa sababu tunafahamu ili upate faida kubwa na ili ufugaji wako uwe na tija, lazima nguruwe wako unayemfuga awe na umbo kubwa, au na maana kwamba aweze kufikia kilo ambazo ni nyingi. Na kwa kawaida nakadiriwa kwamba zaidi ya 60% ya uwekezaji wa ufugaji wa nguruwe inategemea kwenye upande wa chakula. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona kwamba ukiharibu au ukifanya vibaya katika swala zima la chakula, basi ufugaji wako wote unaweza usio wa tija au ufugaji wako wote ukawa sio wa kukulipa. Na sasa kabla ya kwenda kujua upande wa mchanganyo, ni vyema kwanza ufahamu mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na chakula bora. Kwa sababu nafahamu mfugaji anaweza akawa anajiuliza kwa nini nisiwape tu mabaki ya chakula au kwa nini nisiwape chakula ambacho hakijatengenezwa kwa uwiano. Sasa hapa kupitia hizi faida au kupitia hivi vitu unaweza ukafahamu ni kwa nini chakula bora ni muhimu na ni lazima kwa ufugaji bora. Na kwanza, unapompa chakula bora nguruwe wako, hii inamwezesha kufikia uzito ambao unahitajika sokoni mapema. Na ninaposema hivi na maana gani? Ni kwamba kitaalam nguruwe ambaye ametunzwa vizuri na amepewa matunzo mazuri inatakiwa ndani ya miezi 6 au amefikia kuanzia kilo 60 hadi 90. Sasa hiyo inategemea na aina ya chakula, aina ya nguruwe na mambo kadha kadha, kwa sababu imekuwa kawaida sana kusikia wafugaji wanasema kwamba nguruwe wake amedumaa, na hii ndio sababu kubwa kwa nini nguruwe amedumaa. Na kitu kingine hapa ambacho natakiwa kuzungumzia ndugu mpenzi mtazamaji ni kwamba nguruwe ana uwezo wa kula chakula mbalimbali au tofauti tofauti, na hapo nazungumzia mabaki ya mashambani, mabaki ya nyumbani na mabaki ya viwandani. Sababu ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa unajiuliza au unaweza kuwa na swali kwamba nimesema chakula bora, basi kwa kuwa nimesema chakula bora, basi nguruwe hataki kula haya mabaki ya nyumbani au mabaki ya chakula kutoka viwandani. Hapana, ni kwamba hivi vyote unaweza ukamlisha nguruwe wako, lakini hicho sio kwamba ndio chakula ambacho kitakufanya sasa nguruwe wako aweze kuwa na afya bora au kuweza kufikia uzito ambao unatakiwa. Pamoja na kumpa hivyo vyakula, ni lazima pia umpe kiasi ambacho ni sahihi cha chakula ambacho kimechanganywa kitaalamu na chakula ambacho ni bora na kina virutubisho vyote. Kitu kingine ni kwamba pamoja na kumpa mabaki ya chakula hivyo ambavyo nimeshavitaja hapo nyuma, na pamoja na kumpa chakula chenye uwiano, I mean chakula chenye virutubisho vyote, lakini ni muhimu Kumpa chakula ambacho kinamtosha, kwa sababu nguruwe anaweza akawa anapata chakula lakini hakimtoshi. Lakini sio kumtosha tu, hakikisha virutubisho vyote ambavyo nimevitaja katika episode iliyoisha vyote vinakuwemo ndani ya hiki chakula. Na kama ulipitwa au unataka kufahamu ni vipi hivyo virutubisho gani ambavyo nilivitaja, unaweza ukaangalia kwenye episode ya nyuma, nimekuwekea link mwishoni ya video na ukafahamu ni virutubisho vipi. Lakini kufahamu mambo mengi kuhusiana na uchanganyaji wa hivi virutubisho kwa uwiano sahihi, unaweza ukapata vyote hivyo katika mwongozo wetu, na tunaweza tukawasiliana kupitia hapo kwenye comment. Wewe andika tu hapo comment, andika namba zako, na sisi moja kwa moja tutakutafuta ili kuweza kufahamu ni namna gani unapata huo mwongozo. Na kitu kingine, ndugu mpenzi mtazamaji, katika uchanganyaji wako wote unaofanya, hakikisha umeweka hivi vyakula katika uwiano sahihi. Naposema uwiano sahihi na maana gani? Tunafahamu kwamba kuna watoto wa nguruwe, kuna wanaonyonyesha, kuna wanaokua, kuna wanaonenepeshwa. Na hawa wote hawawezi kufanana mahitaji kwa sababu ya hivyo vitu nilivyovitaja. Kwa hiyo wewe kama mchanganyaji au wewe mtengenezaji wa chakula au mfugaji, hakikisha unapotengeneza hiki chakula umeweka uwiano sawa, kwamba nguruwe anayenenepa anahitaji protein kwa kiasi hiki, nguruwe anayekua anahitaji protein kwa kiasi hiki. Hiyo itasaidia sana kwa sababu itapeleka virutubisho sahihi kwa kiasi sahihi. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa na swali kwamba huu uwiano sahihi ni upi? Na hiki ndo nitakachokizungumzia kikubwa katika hili somo. Nitakuonesha kiasi cha hivyo virutubisho ambavyo vinahitajika kwa makundi tofauti tofauti hayo ya nguruwe. Kwa hiyo hapa tuende pamoja na uwe makini kidogo ndugu mpenzi mtazamaji, ili iwe rahisi wewe kufahamu. Na tukianza na upande wa vyakula ambavyo vinatia nguvu mwili au vinaupa nguvu mwili, kwa upande wa nguruwe wadogo wanatakiwa katika mchanganyo wako wote 13% ndio ichukuliwe na vyakula ambavyo vinatia nguvu mwili. Lakini pia kwa nguruwe wanaokua wao wanatakiwa kupewa 12.5%. Na kwa majike ambao wana mimba na majike ambao wananyonyesha, kiasi chao ambacho wanatakiwa kupata pia ni 12.5%. Lakini pia kwa madume nacho kiasi chake ambacho wanatakiwa kupewa ni hicho hicho 12.5%. Na hivyo ni vyakula ambavyo vinatia nguvu mwili. Na sasa katika vyakula ambavyo vinajenga mwili au kitaalamu tunaita crude protein, huwa kwa wadogo wanatakiwa kupewa 20% katika mchanganyo wao. Lakini pia katika nguruwe wanaokua anatakiwa kupewa 16%. Halikadhalika katika nguruwe wanao, I mean majike ambao wananyonyesha pamoja na majike ambao wenye mimba wanatakiwa kupewa 14.5%. Na kwa upande wa madume pia ni hivyo hivyo 14.5. Na kwa upande wa calcium, nguruwe wadogo wanatakiwa kupewa 0.9% katika mchanganyo mzima, lakini pia wanaokuwa wanatakiwa kupewa 0.75%. Lakini pia majike wenye mimba na majike ambao wananyonyesha wanapewa kupewa pia 0.75 asilimia, na madume wanatakiwa kupewa 0.55%. Hivyo ni kwa vyakula vyenye au kwenye upande wa calcium. Lakini pia katika upande wa phosphorus, nguruwe ndogo wanatakiwa kupewa 0.70%, lakini pia wanaokuwa wanatakiwa kupewa 0.55%. Majike wenye mimba na wanaonyonyesha pia wanatakiwa kupewa 0.55%, na hivyo hivyo kwa madume. Sasa huo ni uwiano tu ambao ndugu mpenzi mtazamaji unatakiwa kuwapa nguruwe wako kutokana na kundi la nguruwe alilopo. Sasa kufahamu jinsi michanganyo inavyokuwa, michanganyo iko mingi sana, na nikisema nianze kuielezea hapa moja baada ya mwingine hatutamaliza leo, tunaweza tukakesha. Lakini katika baadhi ya video ndani ya hii channel yetu kuna video nyingi ambazo nimeelezea hii michanganyo, nime specify kabisa kwamba huu mchanganyo ni kwa nguruwe fulani. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukachagua na ukaangalia katika video ukaweza kujifunza zaidi. Lakini kufahamu pia zaidi kuhusiana na hii michanganyo na maelezo mengine ambayo nguruwe anatakiwa kulishwa au vitu vingine kuhusiana na vyakula, usisite, wewe bonyeza namba yako hapo chini na sisi tutakutafuta, au unaweza kututafuta moja kwa moja kupitia namba zetu ambazo tumeziweka chini hapo kwenye description.
Na kwa kumalizia ni kwamba katika somo lililoisha kuna vitu nilivielezea. Sasa wewe nitajie ni vitu gani vitatu ambavyo nimevielezea katika hapo chini comment, na mimi moja kwa moja mtu ambaye atajibu sahihi nitamtumia mwongozo katika namba yake au kupitia WhatsApp. Ni tumaini yangu umejifunza na umefahamu vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu na labda vilikuwa vinakutatiza. Na usisite kufahamu ni kipi ambacho tutakizungumzia katika episode inayokuja ili uweze kujifunza zaidi. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia mjulishe na mwenzako ili naye aweze kujifunza mambo mengi. Imani Rubaba, na hii ni Rubaba TV.